Haihusiani kabisa yani. Afu ni mambo ya ajabu sana ujue. Sio yeye. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Makambo. Aliwahi kupita Mtibwa Sugar, Mashujaa, unamkumbuka bwana mdogo?
Ah, namkumbuka ndio alianzia kule kwenye under 20.
Yule bwana mdogo Makambo.
Eh.
Alienda nje, alienda Ujerumani, unajua karudi hapa akasajiliwa na Coastal Union. Sio vizuri? Wapo wachezaji wengi walitoka na wamerudi. Mbona watu hawatolei mfano wa Mbwana Samatta alitoka na akafanikiwa? Mbona watu hawatolei mfano wa mtu kama labda Thomas Ulimwengu alitoka na akafanikiwa? Mbona watu hawamzungumzii pia Adam Salamba ambaye alipambanaga sana, yeye alipambana akacheza sana nje huko?
Adam Sawa.
Mbona watu hawamzungumzii mtu kama Baraka Gamba Majogoro ambaye alitoka kaenda zake Afrika Kusini?
Yes, yuko South.
Mbona watu hawazungumzii?
Hata Himid Mao alifanikiwa, alikuwa Egypt.
Mbona watu hawazungumzii kuhusiana na kufanikiwa kwa Himid Mao? Mbona watu hawazungumzii kuhusiana na Simon Msuva?
Msuva amekaa kimya.
Si ndio hivyo? Kwa mtu kutoka na kutokufanikiwa haimaanishi kwamba wengine wasifanye nini, wasitoke. So likija dili kwa uwezo wa Clement Mzize, kasha prove akiwa kwenye klabu kubwa kama Yanga. Unajua Yanga ni klabu kubwa Ina pressure kubwa, amecheza kwa pressure, anaweza akaimudu hiyo pressure hata akitoka nje. So binafsi kwangu mimi kuna mazingira mengi yanaweza kufanya mchezaji kwanza asiweze kusurvive kwenye timu moja. Kwa nini? Kwa mfano kama Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu haja survive kwenye klabu ya Wydad Casablanca kwa sababu moja. Suleiman Mwalimu, jamani, lazima watu waelewe, alisajiliwa na Roland Mokwena. Sijui vizuri? Lakini baadaye Roland Mokwena akatimuliwa kwenye ile klabu. Wakamchukua aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi wa Wydad Casablanca anaitwa Mohamed Ben Hashim, ndo akawa kocha mkuu. Taratibu akawa anampa nafasi. Sasa huwezi kujua, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Simba wameforce sana hiyo dili kuhakikisha kwamba wanampata kwa mkopo, na ndio maana wametoa karibia dola 100,000. Is not easy. Lakini bado ni mchezaji wa nani? Wa Wydad Casablanca, wamemchukua kwa mkopo Simba Sports Club.
Wa Wydad.
Kwa kwangu mimi siamini kama Suleiman Mwalimu moja kwa moja amefeli. Ila nachotaka kuamini ni kwamba ni Simba ni sehemu nyingine ambayo inaweza ikampa platform kubwa na kumtengenezea maslahi mengine makubwa zaidi, kwa sababu kwanza ana mkataba na Wydad Casablanca wa muda mrefu, lakini pili, unapocheza Simba Sports Club na ukapata nafasi na ukafunga, kwa sababu Simba pia inashiriki mashindano ya kimataifa, inaweza ikamfanya aendelee kusurvive. Kumbuka ana mkataba na Wydad Casablanca. Ila kwa nini watu wanasema mtu kama Clement Mzize aende? Kwa sababu ofa imekuja dola milioni 1. Sio vizuri kwamba Yanga watafaidika, lakini Clement Mzize mshahara ambao atakaenda kulipwa huko Esperance de Tunis ni mkubwa zaidi kuliko ambao anakuwa analipwa wapi Yanga.
Milioni 2 hizo na kitu. Ya ule anaopokea
Sio kwa niaba yangu mimi, sio eti mimi labda ndo nataka eti Clement Mzize labda atoke sijui ndio wapi, hapana. Ni maisha yake yeye. Akiamua kubaki yeye Tanzania ni yeye, asipoamua kubaki ni yeye. Yaani ni maisha yake. Lakini sisi kama sehemu tu ya kuona ni Mtanzania mwenzetu na kadhalika, tunaweza tukawa tuna nafasi hiyo ya kuweza kushauri, bwana kuna hili, kuna hili, litokee hili na hili na kadhalika. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ataamua kubaki na ataona kuna umuhimu wa kuendelea kubaki Young Africa, watu hawezi kumkata kwa sababu Yanga ni mchezaji wao na bado wana mkataba naye, si umeelewa vizuri. Na Yanga kama watu waona kwamba bwana sisi hatuwezi kumuuza huyu mchezaji, of course ni wao, kwa sababu wao ndio wanaweza wakawa wanapata faida na wao ndio wanajua faida ya Clement Mzize kiuchezaji, na wao ndio wanajua na watapata fedha kiasi gani endapo kama watamuuza.
Kama dili la Mzize likishindikana, itoshe kusema ni kweli Young Africans wana roho mbaya kama ambavyo ilikuwa inaripotiwa na mwanadada ambaye inasemekana ndiye msimamizi wa Clement Mzize, Yasmin Razak.
Hapana, sio roho mbaya. Vilabu vyote duniani huwa vinafanya hivyo, lazima watu waelewe. Vilabu vyote duniani huwa vinafanya nini? Vinafanya. Kwa mfano tukutolea scenario moja ambayo inaendelea hivi sasa ya Carlos Baleba na Manchester United. Manchester United wanamhitaji kwa udi na uvumba Carlos Baleba kutoka Brighton Hove and Albion. Lakini Tom Broom, mmiliki wa Brighton Hove and Albion na kikosi chake, hawajajadili hata thamani ya yule mchezaji. Wameambia hatuuzi, labda msimu ujao.
Hawataki.
Sio labda hatuuzi. Umeona? Lakini zipo klabu nyingine nyingi ambazo zinaweza zikawa zinawakatalia wachezaji wao wasiweze kuondoka. Kwa mfano kama Brentford. Brentford pia na wenyewe mpaka wameingia kwenye mzozo na Yoane Wissa. Yoane Wissa kafuta picha zote alizokuwa amepiga wakati anachezea Brighton Hove and Albion. Ama mtu kama Nandi Ademola Lookman na Atalanta Bergamo kafuta picha zote.
Kuna migogoro kama hiyo ambayo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri sidhani kama ni migogoro ambayo inaweza ikawa inasababishwa na roho mbaya. Ni wao klabu wanaona huyu mtu tunahitaji kumtumia kipindi hichi, labda hatuoni haja ya kumuuza, umeona basi. Lakini kama wanafanya kwa kukomoa kwa ajili ya kumkomoa yule dada, hapo sawa, unaweza kusema ni roho mbaya. Lakini kama wanafanya kwa sababu ya kutaka kumtumia Clement Mzize kubaki kwa sababu ya umuhimu aliokuwa nao, kwa sababu lazima tuongee kweli, Clement Mzize ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Binafsi mimi, ukizungumza wachezaji wawili muhimu wa Young Africans kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa, na wakiwakosa utaona kabisa pengo lake lile, huwezi kuacha kumtaja Clement Mzize na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kumuondoa Clement Mzize inabidi upate replacement yake sahihi ili uendelee kupata huo ubora ambao wewe ulikuwa unaupata kutoka kwa Clement Mzize. Dirisha ndo kama hilo linafungwa. Tena ikumbuke Clement Mzize ni mzawa. Sasa niambie, kuna mchezaji gani mzawa ambaye anamfikia ubora Clement Mzize kwa sasa?
Mtihani kumpata.
Unaona balaa linapoanzia hapo. Kwa kuna hoja zingine zinawafavor Young Africans na kuwapa faida, lakini kama ni upande wa kufanya biashara kwa ajili ya kumkomesha yule dada Jasmine Lazaki, kwangu mimi nafikiri sio sawa. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, kwa nini watu wanaifanya kuwa story swala la Simba kupoteza mchezo wake wa pre-season kule nchini Misri?
Labda mashabiki wakina Godi Yanga, umeona labda wakina Kevo nani.
Mbona waandishi wachambuzi kama nyie wanaposti pia hiki?
Mimi umeniona nimeposti?
Mimi sijakuona.
Mimi siwezi kuposti. Sasa niposti ili weje? Yani masuala sijui ya hayo, masuala sijui ya nani ya Simba kufungwa. Mimi ni posti, hata nikiposti na posti kama update. Siwezi kuposti kama sehemu ya mchezo. Na niliona kuna mtu mmoja ananiambia mbona uchambui? Nikamwambia mimi siwezi nichambue nini? Yaani nichambue kitu ambacho sijakiona wewe.
Na swala la kusema kwamba timu imefungwa kwenye pre-season, hii inaleta picha gani kwenye kuelekea msimu ujao? Wengine nikiona wanatoa maoni yao kwamba kama timu inaruhusu magoli matatu kwenye pre-season, hili ni kosa, hili ni tatizo ambalo wataweza wakaenda nalo hata kwenye mashindano ya serious kama vile the NBC Premier League na mengine.
Kuna kitu kimoja lazima watu waelewe. Pre-season inaweza ikakupa mwanga wa wewe unauendea vipi msimu unaokuja. Sibula vizuri. Simba Sports Club kufungwa kwa sababu sote sisi hatujaona. Unajua ni afadhali hata ningeona. Ningejua bana labda wamefungwa kwa sababu hivi, labda mwalimu alifanya hivi, kuna mapungufu haya, kuna nini. Labda at least ningeweza kuelezea vizuri zaidi na kutoa taswira kwamba ni nini ambacho Simba inawezekana msimu ujao kikatokea. Kwa mfano kama Young Africans wamecheza na Rayon Sports. Ukumuona Doumbia wewe?
Nimemwona.
Chikola,
Nimemwona.
Musa Bala Conte,
Nimemwona.
ukipata nafasi ya kuwazungumzia huwezi kuwazungumzia.
Unaweza kwa sababu umeona alichokifanya kwa mechi ya kwanza.
Sasa mimi niambie, kwa vaa viatu vyangu mimi, kwa mfano kama hapa nazungumzia labda Simba wamefungwa, ndio niwazungumzie Simba kuelekea msimu ujao, na wazungumzia nini? Kwa kufungwa ni sehemu ya kawaida mchezo, lakini umefungwa fungwaje ndio tutaka tuone Simba wamefungwa fungwaje, wameruhusu vipi hayo magoli manne? Kulikuwa kuna udhaifu gani ndio tuseme bwana hapa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Inakuwaje kuwaje Simba mpaka mpata ile magoli matatu? Jonathan Sowah akafunga tena goli lingine la pili kwenye mechi ya pili mfululizo ya pre-season. Yani imekuwaje kuwaje? Sio mzuri. Ndio naweza nikatolea sasa ufafanuzi kiufundi, nikazungumza bwana kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Lakini kwa kusema kwamba naweza kuchambua kitu ambacho sijakiona, tutakuwa tuwatendei haki watu ambao wanatusikiliza. Au na mimi kuwa shabiki kama vile kina Godi Yanga labda kina nani, kina Mwalimu Kisugu nani, tena nianze sasa na mimi kuingia kwenye huo mkumbo wa kuanza kuwatania labda Yanga na Simba. Kuna muda unaweza ukachagiza kidogo utani nini, lakini kuna baadhi ya vitu pia unaacha vikupite, maisha mengine yaendelee.
Niliona taarifa ya Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman ikisemekana JKT amesema they are not for sale.
Ya JKT anasisitiza sana kuhusiana na issue ya Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kuhusiana na Yakubu Suleiman, Yakubu Suleiman ni mwanajeshi kikosi cha Zanzibar JKU. Bila vizuri
Kama Ibrahim Bacca vile.
kama vile Ibrahim Bacca, lakini taarifa zinasema kwamba anamilikiwa na JKU. Sio vizuri, sio JKT Tanzania.
Sio JKT, sio wa kwao.
Ehe. Kwa hiyo Simba ilibidi waende kuzungumza na JKU.
Taarifa za nandi za JKT kumuongezea mkataba mpya Yakubu Suleiman, JKU hawana, na wanadai wao washafanya biashara nani na Simba. Ila JKT wao wanadai kwamba wamemuongezea nini mkataba. Kwa hiyo mgogoro, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, upo hapo, na JKT wanashindwa kunandi kufanya biashara vizuri na Simba, na wanaonekana kubana hata dili la Wilson Nangu kwa sababu ya hiyo issue ambayo inafanya nini, hiyo issue ambayo inaendelea hapo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao uko hapo. Unanielewa vizuri, lakini kwamba dili ya Wilson Nangu inaingia ukungu kwa sababu kuna sintofahamu kwenye dili ya Yakubu Suleiman.
Nakuelewa.
Umeona? Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Bwa Mdogo alishakubali kujiunga na Simba Sports Club, Wilson Nangu.
Wilson Nangu. Yakuba.
Hata Yakubu Suleiman, yani Yakubu Suleiman inasemekana kwamba kila kitu kimeshakamilika, lakini kuna utata hapo kati ya JKT na JKU. Sio vizuri eh?
Ndio.
Ndio kuna utata hapo. Lakini pia wanaweka ngumu JKT kwa Wilson Nangu kwa sababu ya hiyo dili pia ya Yakubu Suleiman. Umeona? Lakini mimi naamini mpaka kufika
Simba Day
Septemba 7, Simba Day, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Hakuna mchezaji duniani asiyouzwa.
Sheikh Kabwe, kwenye tamasha la Simba Day ambayo inafanyika tarehe 10 mwezi wa 9, ni kitu gani kikubwa ambacho unakisubiria zaidi kukiona katika kikosi cha Simba Sports Club?
Usajili mpya. Mimi nataka nione, usarudia tena. Unamuona hata kwenye dakika 15 mpaka 20 huyu mchezaji ana kitu. Sio vizuri.
Kama watu walivyoona kwa Celestine wakaanza kusema kidogo angalau hapa.
Yaani nakwambieje kaka? Mchezaji mzuri na bora. Yaani wewe huwezi kuniambia eti Messi umuone dakika 20 usijue tu kwamba eti Messi ni bora. Ah, bana, hiyo haingia akilini. Au Cristiano Ronaldo.
Kidogo tunajua hapa yaliomo.
Juzi tumeona mechi ya Manchester United na Arsenal. Sio vizuri eh? Ukitaka kujua mchezaji huyu ni bora, ni mzuri kiasi gani. Kuna mtu mmoja anaitwa Mapungo aka Mbeumo Madevu Upara. Mechi moja tu ilitosha kuona kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Lakini kama itoshi pia Matheus Cunha. Pia tuliona kwa upande wa Arsenal Victor Gyökeres.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.